Tumefika mahali ambapo Raila tunampenda, tulimpenda kama mzee wetu wa kitambo, lakini imefika mahali tumeona ni mzee wa kutudanganya danganya. Kwanza alituudhi kujiunga na William Ruto, kupeana handshake. Kwani mzee ni wa handshake? Wakati amekuja akapeana uhuru kisirisiri, tena leo amekuja amejiunga na Ruto ambaye sisi hatukumpenda zaidi kwa sababu ya yeye. Kwa hivyo acha mimi namwambia Raila kitu kimoja, kwamba ametufanya tumepende Ruto zaidi. Hata kama atapandisha unga ufike 800, ufike mia ngapi, tutaenda na yeye vile vile. Kama yeye hata achana na Ruto, kwa sababu Ruto hajafanya kile kitu ambacho yeye alikuwa ameagiza kwamba anataka akifanye. Unga umeshuka tu kwa sababu, lakini mafuriko kwa sababu yanakuja, unga utapanda tena. Saa hizi haongelei kwa sababu anapigania mambo yake ya EU. Kulikuja na uongozi wa EALA hapa, maambasada wakichaguliwa, unasikia ni mtoto wa Kalonzo, mtoto wa Ruto, mtoto wa Raila Odinga. Hizi sura zote unazoziona mainjinia wako hapa, watu wamesoma, watu wamezunguka usubuhi wakakosa vibarua, ndio maana wamekuja hapa. Na bunge la wananchi hili pia lina umuhimu zaidi kama lile bunge lao la kawaida la nchi ya Kenya. Kwa hivyo ajue kwamba watu hao wote ambao wana afya zao wameketi bure mtaani. Anapoketi bure mtaani anatafuta 50 yake aenda kuchana muguka, asiwe na mawazo. Si wote wanachana muguka kwa sababu stress. Tunachana muguka tutapoteza muda, tusiwapige ngeta. Lakini akijaribu kuuzuia muguka, mangeta itazidi mndani. Labda yeye anatembea na magari makubwa makubwa hayaoni. Hapo watu watapigwa, kila kitu kitaendelea. Kuzuia muguka si suluhisho, tumekubali. Lakini atengeze Mombasa iwe safi, kile kitu kiwe safi, atengeze wale wanaotaka kuchana muguka sehemu yao. Kama utapanda na randa kuja muguka ni sawa, lakini iwe ameandaa kitu special.